You no know say the thing when you carry 50 kill somebody.
I am not a Nigerian artist. I don't want people calling me just Nigerian. That is disrespectful. Yani kama vile anasema mimi sitaki tu mniite msanii wa kutoka Nigeria. Sitaki watu waniite Mnigeria. Hiyo ni kukosa heshima kwangu. Burna Boy anaweza kusema hivyo. Kisha pale chini anazidi kuzungumza na kusema kwamba I am not a Nigerian artist. When people call me Nigerian, I feel like my dreams are falling. Yani nahisi kwamba mnapomuita msanii wa Nigeria ni kama ndoto zake zile mnazididimiza. He's worked hard. Yani ameweza kutia bidii sana kwenye kazi zake ziweze kuonekana duniani kote, alafu wewe unamrefer tu kama Nigerian artist. Yani kidogo inafanya kama ndoto zake ambazo amezifanyia kazi ni kama mnazididimisha. I am African. And my dream is to make Africa united. Unaelewa? Anataka Afrika iweze kuungana. Amesema ni Mwafrika, anataka Afrika iweze kuungana. When I see Nigeria and South Africa fighting every time, I cry. So huyu mwamba ameghafili kabisa yani. Amesema yeye hataki kuitwa eti kwamba ni msanii kutoka kule Nigeria. Hapana.
Baby, don't whine pan your seat, come give me that. Jump up on my body like animal.
Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mnatizama DURB Radio kwenye kurunzi ya burudani. Leo tunamwangazia Burna Boy. Kijana Burna Boy mnamfahamu kwa miziki kadha wa kadha. Alafu unajua huyu ni mwamba wa Afrika, tena Afrika nzima. Huyu ni mwamba wa kutokea kule nchi ya Nigeria. So huyu mwamba ameghafili kabisa yani. Amesema yeye hataki kuitwa eti kwamba ni msanii kutoka kule Nigeria. Hapana, hataki kuwa msanii wa Nigeria, hataki. Unajua ni kama lile neno ambalo watu wamelizoeza kama local artist.
Wherever you are, girl, that's where I call my own.
Fresh, baada ya kusikiza dude kama hilo, moja kwa moja uweze ukasema kwamba Burna Boy ni msanii wa Nigeria peke yake. Maanake hata ukiwa hapa East Africa, ukiwa kule Central Africa, ukiwa kule South Africa, unaweza kumfahamu kabisa Burna Boy. Hebu sikiza kijana anavyo promotion midundo, alafu unataka kumuita eti local artist, unataka kumuita msanii wa Nigeria kivyake tu, haiwezekani aise, au sio?
Oluwa bona mo gbóná fẹ́lí, mo gbóná fẹ́lí.
Kijana na promotion midude. Kuna wosia aliweza kuandika pale kwenye akaunti yake ya Instagram na akaambia washikaji kabisa, katu mimi sitaki kuitwa eti msanii wa Nigeria. Mimi ni msanii wa Afrika nzima. Na the reason why wasanii tumekuwa tukiteremka chini moja kwa moja ni kwa sababu hatuna amani. Amegonga ndipo ama hajagonga ndipo?
I'm in the middle of the street. How did I ever let you leave? Oh no.
Fresh, jibu ushaweza kulipata. Burna Boy amesema kwamba kutokuwa na umoja wa mataifa yaliyo kwenye bara la Afrika ndio kitu ambacho kinafanya usanii unadidimika sana, na lau wangekuwa kama wale wasanii kutoka upande wa USA, yani United States of America, ambapo yale mataifa yao yameweza kuungana kabisa, na ukimuuliza mtu kutoka kule USA, akisikiza tu jamaa anatoka pale kwenye mataifa ya USA, hata kuuliza unatoka wapi, unatoka wapi, unatoka wapi, akisema USA basi tosha kabisa. Anasema lakini hapa Afrika utasikia mtu anataka kujitambulisha kama mimi natoka Ghana, mimi natoka sijui kwenye jimbo fulani, au mimi ni kabila fulani. Amesema mgawanyiko huo ndio basi unatunyima nguvu, au sio? Shavu kwake Burna Boy.
I did Port Harcourt when them kill Soboma. I dey try to buy moto, one Toyota Corolla.
Na unapokubaliana nami pia vile vile utajua kwamba Burna Boy ameweza kugonga ndipo na fresh kabisa. Nataka niweze kwenda moja kwa moja nikusomee ile tweet yake ama aliyoweka kwenye Instagram page yake, akaweza kusema moja kwa moja, I am not a Nigerian artist. I don't want people calling me just Nigerian. That is disrespectful. Yani kama vile anasema mimi sitaki tu mniite msanii wa kutoka Nigeria. Sitaki watu waniite Mnigeria. Hiyo ni kukosa heshima kwangu. Burna Boy anaweza kusema hivyo. Kisha pale chini anazidi kuzungumza na kusema kwamba I am not a Nigerian artist. When people call me Nigerian, I feel like my dreams are falling. Yani nahisi kwamba mnapomuita msanii wa Nigeria ni kama ndoto zake zile mnazididimiza. He's worked hard. Yani ameweza kutia bidii sana kwenye kazi zake ziweze kuonekana duniani kote, alafu wewe unamrefer tu kama Nigerian artist. Yani kidogo inafanya kama ndoto zake ambazo amezifanyia kazi ni kama mnazididimisha. I am African.
In my dream is to make Africa united. Unaelewa? Anataka Afrika iweze kuungana. Amesema ni Mwafrika anataka Afrika iweze kuungana. When I see Nigeria and South Africa fighting every time I cry. Anasema analia akiona kwamba Nigeria na South Africa wanalia kila wanapigana kila wakati, anahisi ni kama kwamba anafanyaje? Yaani analia. Unakumbuka kulikuwa kuna hii xenophobia ambao South Africans walikuwa wanawatimua wa Nigeria kutoka South Africa, akisema kwamba wana jaza nchi yao na biashara za muhimu ni wao wanafanya. Vile vile wale wa Nigeria pia wanawatimua wale kutoka South Africa, yani Afrika Kusini wanawatimua kutoka kule Nigeria. Hivyo basi inamtia huzuni sana kuona Waafrika sisi kwa sisi tunapigana. Unaona? Anahisi kwamba tuna nguvu tukiweza kushikana. Anaendelea kusema America is successful today because all countries or states that make up America don't see any difference in each other. Yani kwamba yale mataifa ambayo yanatengeza umoja wa United States of America hawabishani, hawapigani, yani watu wako wamoja na ndio maana wanaendelea. Their strength comes from unity. When you say you are from the US, people respect you without asking which state you are from. But Africa, it's always us fighting each other. The day Africa becomes the United States of Africa, we will have the strongest nation in the world. Our music industry will grow and our sound will be global. Africans are strong, but disunity and hate weakens us. Burna Boy mwenyewe kashasema hivyo. Nakubaliana naye ama vipi?
The time go come, mama, I know say the time go come. Money you no go fit till I no more.
Right. Ameweza kusema kitu cha kweli kabisa. Waafrika tuna nguvu sana, ila vita na chuki ndivyo vitu ambavyo vinatutenganisha. I say, hata kwenye sanaa amesema tunaweza tukaprosper zaidi, na hata katika nembo zingine za kimaisha tunaweza tukaprosper sana, manake Afrika ndiyo inaendesha dunia kama hujui, kwa sababu ni madini ambayo yanatoka hapa hivi yanasambazwa kule kwenye nchi za ughaibuni ili maisha yao yafanyeje, yaweze kuendelea kama ilivyo kawaida. Bila sisi hawapo, lakini sisi wakati tunapigana, basi wao wanachukua rasilimali zetu wanapeleka kule. I see, mbona tunapandikiza chuki ndani ya mioyo yetu sisi kama Waafrika? Mbona tusipendane? I say. That's all I had today. Kijana Mashama Shav nita Ahmad Khalif, hadithi zangu ukizipenda unaziita heka heka za Khalif. Nachopenda ni tabasam kile nisiyo kienzi ni ushambwega kama kawaida kwenye kurunzi ya burudani. DURB Radio ndiyo mpango mzima. Kama unatizama kutoka pale kwenye YouTube, bonyeza alama ya kengele ili muda wowote tunaweka taarifa zetu na kwa kwanza kuweza kupokea. Otherwise, zidi kusubscribe and press notification button pale kwenye Facebook vile vile zidi kutufuatilia na also followers kwa wale ambao wanaelewa Kimombo. I say assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace out.
Baby, don't whine pan your seat, come give me that. Jump up on my body like animal.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.